Karibu sana mtazamaji na shukran sana kwa kuungana nasi. Jina langu ni Zubeida Koome, mfasili wa ishara ni Meresha Owiti. Ingawa Kenya inaendelea kushuhudia idadi inayoshuka ya maambukizi mapya ya korona, wahudumu wa afya wanasema wameipa serikali majuma 2 kushughulikia matakwa yao ikiwemo mishahara na marupurupu ya mazingira hatari ya kazi. Haya yakijiri wakati Kenya ikinakili visa 102 vipya vya maambukizi na wagonjwa 664 wakipata nafuu. Sasa jumla ya visa ni 35,205 tangu korona itue nchini. Mark Namaswa anaarifu.
Nchini Kenya, visa vya maambukizi ya korona vimeonekana kushuka siku chache zilizopita. Saa 24 zilizopita, maambukizi ni 102 tu baada ya sampuli 2668 kupimwa.
Nairobi 41, Kitui 11, Kiambu 7, Mombasa 6, Busia 5, Turkana 4, Nyeri 4.
Hata hivyo, watu wawili wamepoteza maisha yao na kufikisha idadi ya vifo kuwa 599. Mshangao wa Wakenya wengi umekuwa kwa nini idadi ya maambukizi inashuka ghafla.
Kwa kweli zinaanza kuteremka, lakini sitakimbilia kusema ya kwamba tume flatten the curve, maana yake bado kuna safari.
Kumekuwa pia na taarifa finyu kuhusu mfumo wa kuwazika watu wanaosemekana kufariki na korona. Wakenya wakisema maziko hayajakuwa ya hadhi anayostahili binadamu.
Since we've known that that body, once the patient has passed on, is actually no longer as infective.
Wakati korona ikiendelea, madaktari wametishia kuandaa mgomo.
COVID-19 allowance has now been withdrawn. There is no commitment or indication of its payment despite the increased risk that all healthcare workers continue to face at the workplace.
And if there is a county that expects healthcare to work without proper medical cover, expect massive withdrawal of services.
Kenya imeonekana kuwa miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yameponea mpigo mkali wa virusi vya korona. Hata hivyo, korona sasa ni kama mgeni aliyefika bila mwaliko na haijulikani ataondoka lini. Mark Namaswa, KTN News.
Kando na kuwa magurudumu hutumika, kunradhi, tupate taarifa nyingine ambayo inahusiana na uchafuzi wa mazingira.